Nyakitonto Youth for Development Tanzania, yaani NYDT, ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo makao makuu yako mkoani Kigoma.
Naitwa Ramadhani Joel Kiembanyi, mkurugenzi wa taasisi ya Nyakitonto Youth for Development Tanzania. Nyakitonto Youth ni NGO ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Nyakitonto Youth ni shirika la vijana ambalo linashirikiana na wadau mbalimbali. Mdau wetu mkubwa sana ambaye tunafanya naye kazi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sekretarieti ya mkoa wa Kigoma. Ofisi ya mkoa wa Kigoma tunashirikiana hasa na idara ya kilimo pamoja na idara ya lishe, ambao hao wote ni wadau wakubwa ambao wanafanya kazi shughuli za kilimo kwa kushirikiana na ofisi yetu katika ngazi mbalimbali.
NYDT inashirikiana na serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hasa zaidi miradi ya kilimo katika kusaidia kutatua changamoto zinazohusu wakulima wadogodogo walioko vijijini. Kabla ya kuanza kwa mradi wa AID-I, wakulima wadogodogo, wauzaji wa pembejeo, wanunuzi na wasindikaji walikuwa wanapata changamoto mbalimbali kama vile
Majina naitwa Shija Jackson, ni mkazi wa kijiji cha Nemba. Kuna changamoto ambayo ni ya mbolea. Tunapohitaji mbolea inakuwa na umbali zaidi wa kufata mbolea. Mbolea zinafikia vijiji ambavyo mkulima anashindwa kujikimu ile changamoto ya kupata nauli ya kufuatilia zile mbolea. Hivyo tulikuwa tunaomba tuletewe ndani ya kijiji chetu na ndani ya kata yetu.
Kwa majina naitwa Elvas Festo Mbogo, ni Project Manager shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania. Kwa sasa tunatekeleza mradi unaoitwa Accelerated Innovation Delivery Initiative. Huu ni mradi ambao tumefadhiliwa na watu wa AGRA ambao wao wamepata ufadhili kutoka CIMMYT, ambapo mfadhili mkuu wa mradi huu ni USAID. Mradi huu unatamani kuona kwamba wakulima wanapata pembejeo bora za kilimo kwa maana ya mbolea, lakini pia mbegu bora ambazo zinawasaidia katika uzalishaji wake.
changamoto ya upatikanaji wa mbegu bora kwa wakati, changamoto ya elimu ya ugani kwa wakulima, soko la mazao la kusuasua. Changamoto hizi zilipelekea kiwango cha uzalishaji wa mazao kupungua na kusababisha mfumuko wa bei ya chakula kuongezeka.
Mradi huu ni mradi ambao unalenga kuona kwamba wakulima wanaweza kupata pembejeo bora za kilimo ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye uzalishaji, lakini pia wapate masoko ya uhakika ya kile kitu ambacho wanakizalisha.
Mradi wa AID-I unaotekelezwa na NYDT katika mikoa ya Kigoma na Kagera una malengo ya kuwafikia wakulima takriban 125,000, wakulima wawezeshaji 300, wauza pembejeo 250, wanunuzi wa mazao 25 na makampuni ya kuzalisha mbegu bora 15 hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2024 katika kupata elimu mbalimbali. Katika kutatua changamoto za wakulima, NYDT kupitia mradi wa AID-I wametekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa elimu ya ugani kwa wakulima kupitia wakulima wawezeshaji, elimu ya usimamizi wa kibiashara kwa wauza pembejeo agro dealers, kujenga mahusiano ya kibiashara kati ya makampuni ya pembejeo yaani input companies na wauza pembejeo hub agro dealers na wakulima na wanunuzi wa mazao agri SMEs na kadhalika.
Tulianza kwa kufanya baseline survey, ambao kwenye baseline survey ilikuwa ni kuwatambua VBA, kuwatambua aggregators, kuwatambua off-takers, kuwatambua processors, lakini pia tulijaribu kuangalia our seed company suppliers pamoja na fertilizer companies ambazo wanaweza wakafanya kazi na wakulima. Tumefanikiwa kwa upande wa mbegu kuwasiliana na watu wa Seedco, watu wa Zamseed, watu wa Rieta, tumefanya na watu wa Bayer, Corteva. Hao watu tumeweza kufanya nao kazi katika mradi huu, lakini pia tumejaribu kufanya mapping ya Financial institutions ambao wanaweza kufanya na watu wetu. Na miongoni mwa shughuli sasa ambazo tumezitekeleza moja kwa moja za mradi, tumejaribu kuwafundisha wakulima masuala ya kanuni bora za kilimo pamoja na CSA, Regenerative Agriculture. Tumewafundisha mbinu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na kwa sasa tunaona wakulima wetu wameweza kuongeza uzalishaji.
Kwa majina naitwa Mhandisi Bartolomeo Morris, nafanya kazi Secretariat ya Mkoa wa Kigoma, sehemu ya uchumi na uzalishaji, ambapo tunahusika na masuala mbalimbali ya kilimo, mifugo, ufugaji, pamoja na mazingira, misitu na ufugaji wa nyuki. Kwa mkoa wa Kigoma tumekuwa na wadau wengi wa maendeleo wanaosupport sana sekta ya uchumi na uzalishaji, hasa sehemu ya kilimo. Tunakuwa na mashirika kama Nyakitonto Youth Development Tanzania ambao kwa sasa hivi wanatekeleza miradi ya kilimo, ujasiriamali, mazingira pamoja na lishe. Hawa sasa hivi wanakuwa wanaendesha mafunzo kwa wakulima wawezeshaji au tunawaita wakulima viongozi, na wanawapa mafunzo, lengo tu likiwa ni moja, wale wakulima viongozi wapeleke utaalamu ule wanaopata kwenye jamii wanazoishi, kuanzia vikundi vya wakulima wenzao na jamii wanaoishi, lengo kubwa likiwa kuongeza tija. Na mpaka sasa hivi tunaona mchango wao ni mkubwa sana katika maendeleo ya mkoa, hasa katika swala zima la uzalishaji wa mazao ya nafaka.